Mambo vipi mtazamaji wa VidoTv, it's your girl Anna Donald na hii ni Social Media Trends. Sasa leo bwana, kama unavyojua Harmonize sio mtu wa kupoa, yani sio mpole kiasi hicho. Yeye bwana amekuja na kitu kingine. Hii sijui ni kiki, hii sijui ni nini, ila yeye na Rayvanny ameonekana akiwa wanarushiana maneno sana huko Insta story. Yani akiposti huyu mwingine anafuatia, anajibu kile ambacho ameposti mtu mwingine. Sasa Harmonize bwana ameanza kwa kumkandia Rayvanny na kumsema kuhusu ngoma ya Pombe. Bwana, unajua sasa hivi kila mtu anatoa ngoma zake. Sasa ameona kama ngoma ya Pombe imekuwa ni kama kila mtu anaimba kuhusu pombe, kuhusu pombe. Akawa ni kama anatoa darasa kwamba watu wasio wanaimba bwana kuhusu pombe. Rayvanny ikawa imemkaa hapa, akasema kwani kitu gani? Naye akajibu. Kujibu, akaendelea kujibizana mpaka kurudishana kwenye kesi iliyokuwa inamhusu Rayvanny pamoja na Kajala na Paula hapo katikati, mambo yakapelekeshana mpaka kupelekana kutaka kufungana, then wakasameana, tukaona mara tayari wameachana Harmonize na Kajala, tukarudi tena mara wamerudiana. Yaani mambo yamekuwa mengi, ndio maana nasema Harmonize sio mtu wa kupoa. Licha ya hayo yote, wakarudishana hadi kwenye mikataba ya Wasafi, enzi ambapo wapo wote kwenye Wasafi, mpaka ku drop kutoka kwenye Wasafi na kuona waanze kujitegemea. Sasa hii imekaaje? Inaleta sintofahamu, inaleta saita kuaje? Wale mafans tumebaki tunasikilizia au kuna ngoma? Tutegemea mambo mengi hapo. Hata tukiambiwa kwamba sasa hivi Rayvanny pia anatoa ngoma tusishangae sana na mambo mengine kama hayo.